Tumekuwa na msimu mzuri sana tangu kuanza kwa ligi ya wanawake msimu huu. Kwa upande wa Simba Queens imekuwa ni burudani siku hadi siku. Hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumeshikilia roho na hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumekwazika. Simba Queens imekuwa ni burudani, burudenga mwanzo mwisho. Kila siku ilikuwa ni siku kuu kwa upande wa Simba Queens. Tangu tumeanza kampeni ya msimu huu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, Simba Queens walifanya maajabu makubwa hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex. Na leo mechi ya 18 Simba Queens tunarejea tena hapa katika uwanja wa Azam Complex, tunapata ushindi na tunakabidhiwa ubingwa. Tunakabidhiwa ubingwa baada ya kucheza michezo 18 na tunaondoka na unbeaten. Ushindi mabao 16, ushindi wa mechi 17 na sare mechi moja. Kusema ukweli ni kazi kubwa ambayo wameifanya Simba Queens, tunawapongeza pakubwa sana. Kwa kipekee kabisa tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Yalikuwa ni maamuzi magumu kumleta Mwalimu Juma Mgunda kwenye Simba Queens, na yeye mwenyewe mwanzoni hakuwa anataka kwa sababu hajawahi kufundisha soka la wanawake. Baada ya kuzungumza naye kwa sana na hatimaye akakubali na akaichukua Simba Queens. Yale maamuzi ambayo tuliyafanya miezi 8 iliyopita yamekuja kutupa hii leo baada ya Mwalimu Juma Mgunda kuwapa Simba Queens ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, na inadhihirisha kwamba Simba Sports Club kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management tulifanya maamuzi sahihi ya kumchukua Mwalimu Juma Mgunda na kumleta kwenye timu hii, licha ya kwamba hakuwa na uzoefu na soka la wanawake na yeye mwenyewe hakuwa tayari mwanzoni, lakini baada ya kuzungumza naye akakubali, akachukua kazi na amekuja kudhihirisha yeye ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yoyote na timu yoyote akafanya vizuri, ili mradi tu ni timu ya mpira wa miguu. Mwalimu Juma Mgunda ukimpa kazi anaifanya ipasavyo. Tunao furaha kubwa hii leo sisi kama Simba Sports Club. Na Simba Queens ni moja kati ya brand ama bidhaa za Simba Sports. Kwa hiyo bidhaa yako ikifanya vizuri sokoni ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi. Hakika leo wana Simba tuna furaha kubwa kweli kweli.
Ahmed, mliwezaje kuhandle pressure iliyokuwa katika upande wa wanaume ikashindwa kuathiri upande wa wanawake?